Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote jumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kusoma na kuzisikiza. Naam, kujiandikisha unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hiyo ya alama ya kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kusoma na kuzisikiza. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Taarifa zetu tutazianzia huku Nord Kivu, Sud Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha. Habari zetu bila shaka tutazianzia huku maeneo ya Uvira ambapo kuna mjadala mkubwa wa Koloneli ambaye Jenerali Tafazari anayetumwa na serikali ya jeshi na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuja kuongoza Uvira. Wazalendo wapinga na wamekanusha, na kuna madai ilikuwa imesema kwamba amerudishwa Burundi, lakini habari za ukweli ambazo zimetufikia kwa sasa ni kama Gasita hajarudishwa Burundi. Wanyamulenge hawakukuwa wametangaza chochote kuhusu ujio wa Gasita na kuhusu reaction za wazalendo. Leo sasa Wanyamulenge wavunja ukimya wao na kutoboka na kuongea sana. Watangaza kuwa wazalendo wakiendelea hata kutoa rekodi moja kuhusu Gasita kama mbwa, nzizi, nzige. Hivyo ndivyo wanatangaza hapa. Unaweza ukawasikize wenyewe wakijitangazia vile wanataka kuwaharibu na kuwamaliza wazalendo juu ya kumwongea jenerali wao Gasita ambaye anataka kutumwa hapa. Wasema ya kwamba hawatavumilia maneno ya wazalendo, bali watakuja waweze kuua wazalendo kama mbwa.
Wa Uvira, yaani wana Uvira hawajajua jinsi adui, hawajajua mipango ya adui, mitego ya adui, njama za adui, hawajajua jinsi adui anatumika. Mpaka leo wana Uvira wangali wanategea masikio hawa wa Maimai ambao wanajiita wazalendo, wakati wanajua kwamba hawa hawa wazalendo, hawa hawa Wamai ambao wanajiita wazalendo leo walitumika pamoja na Wanyarwanda kwa kuweza kuwakisha vurugu huko juu, wakiungana na Red Tabara kwamba watafukuza Wanyamulenge wawatoe ndani ya ile milima, wakiungwa mkono na serikali ya Rwanda, wakiunga mkono na Kabila. Wanajua ya kwamba hao wote waliundwa na Rwanda, waliundwa na Kabila. Lakini cha kushangaza, wakazi wa Uvira wanawategea masikio kusema ya kwamba wamemsikia huyo James akisema kama na huyo Makanaki wakisema kwamba hawataki General Gasita Olivier Uvira. Wao kama nani? État-major inatuma mutu mwanajeshi. General Gasita ametumika zaidi ya miaka 30 akitumikia nchi, hajawahi hata siku moja kuingia ndani ya rébellion ya kupigania nchi, ya kupiganisha nchi. Rébellion zote zinatoka ya General Gasita na kamata mstari wa kwanza wa kuwapiganisha. Wanyarwanda walituingilia kuanzia 96, 98, 2000, 2001 walituvuruga. Hao wao Wafuliru walikuwa wanakaa, Wabembe walikuwa wanakaa, watu wote wa Uvira walikuwa wanaangalia, Fizi na Mwenga walikuwa wanaangalia, lakini huyo huyo General Gasita huyo huyo na General Pacifique Masunzu walikamata mstari wa kwanza, walipiga Wanyarwanda wakawatoa ndani ya ile milima, wakawapiga wakawafikisha Uvira. Muulize dunia, muulize na Nakabaka, walienda kujiunga nao baada ya siku ngapi? Lakini leo wale Wanyarwanda ambao wanatumikisha hao hao wa Maimai leo wanatoka kwenye mstari wa kwanza wa kusema ya kwamba hawataki General Gasita. Ni nani mwenye ako na historia nzuri ndani ya FARDC kushinda General Gasita? Ni nani? Mumwambie jina, mtoe kiongozi mmoja wa Kifuliru, kiongozi mmoja wa Kibembe, mseme kwamba Wabembe wako na huyu kiongozi alikamata mstari wa kwanza kupiganisha Wanyarwanda wakati walikuwa wametusumbua wakati wa RCD. Ni nani? Huyo huyo Gasita aliingia ndani ya Ya province ya nani, province ya Yumbe ni mu Bandundu. Alikuta Watetela Wayaka walikuwa wanapigana, walikuwa wanamalizana. Walituma wa FARDC wote wakashindwa, lakini Gasita alifika kule akarekebisha province yote, akaiweka mstari, mpaka wananchi wakasema ya kwamba wanataka akuwe administrateur wao. Ikaleta vurugu ndani ya FARDC, wakasema ya kwamba administrateur anafaa kuwe civil. Kama population wanasema kama Gasita anatoka pale wataingia mpori tena kupigana, basi Gasita wamtoe mjeshi, bamfanye civil, ndio aende kuwa administrateur wa civil kule, juu balimpenda sana. Leo ninyi mnasimama watu wa Uvira, mnapata mtu wa kuja kurekebisha, mtu wa kuja kuweka nidhamu, wa kuja kusafisha Uvira, kutoa huo uchafu, kutoa hao wasaliti ambao wanatumika na adui, hao wasaliti ambao wanaweka Wanyarwanda, wanatumikisha Wanyarwanda, après wanajifanya wanajitoa nje kuja kutukana watu, kuwaita Wanyarwanda, kuonesha ya kwamba wao ni wazuri. Nani mwenye ajue huyo James huyo? Nani mwenye ajue huyo Makanaki John Kasimbira kwamba ndio mwenye anaweka wanajeshi wa Rwanda kule Kituntu, kule mu maeneo yake? Nani mwenye ajue zile habari mwa ile Uvira? Lakini leo mnasimama, mnakuja, mnasema ya kwamba mtafunga barabara, mtafukuza General Gasita. Ninyi kama nani? Mtakufa kama vile nzige, mtakufa kama vile umbwa. Inchi haiko inchi ya désordre, inchi ni inchi ya ordre. Inafaa iwe kumstari, inchi inafaa iwe kumstari. Wabembe wamechoka na vita, Wafuliru wamechoka na vita. Tunajua kwamba hizi ni njama za Wanyarwanda, wamesema kwamba muwakishe moto Uvira ili M23 ishuke ikuje ikamate Uvira. Uvira haitakamatiwa. Ninyi wa James mfanye nini, mfanye nini? Wanyarwanda hawatakamata Uvira, hawataikamata. Mfanye nini, mfanye nini, yote mnaweza. Tulishajua njama zao, tulishajua mipango yao. Na mtoe jina la Wanyamulenge ndani ya kinywa chenu. Sio Wanyamulenge ambao wamesababisha ili mshindwe. Mnashindwa mkikula kuku za watu, mkiiba watu, mkiua watu, mkiviolea watu pale Uvira. Mnashindwa kwenda Kamanyola kwa mstari wa vita, mwende kupiga adui. Mnashindwa, mko mnaleta vurugu pale Uvira. Inaweza ikawa mwisho wenu wa pale Uvira, hamtarudi tena kufanya zile vurugu zenu hapa pale Uvira. Mtawindwa, mtatafutishwa, ninyi nyote mtafungwa, mtashikwa. Kama hamtaki kufuatilia njia za serikali, mipango ya serikali, mnataka ninyi wenyewe mjifanye serikali ndani ya serikali, mnataka ninyi wenyewe mjiwekee sheria zenu, muamue ni nani atakuja, ni nani hatakuja. Mko na shida kubwa sana. Mko mnataka kuwakisha moto ndani ya nchi na huo moto hamtauzimisha. Mko mnaleta vurugu, vurugu ambazo hamtaweza kuzirudisha nyuma. Mtawakisha, lakini kuzimisha itakuwa vigumu sana. Mtahitaji labda watu wengine wakuje wazimisha huo moto ambao mnataka kuwakisha. Mlishaua wanajeshi wa FARDC karibu kuwamaliza pale Uvira. Ninyi ndio mnasema kwa sababu mko na bunduki, mko na silaha na mnajitwika jina kusema kwamba ninyi ni wazalendo, na serikali ilisema kwamba wazalendo wanapigania nchi. Tunajua kwamba kuko wazalendo, lakini wazalendo wenyewe tunajua kwamba ni wazalendo, vrai wazalendo wako ku front, wako wanapigana na adui. Hakuna mzalendo mwenye ako na wakati wa kuja pale Uvira kuwa anapigania ndagaa na wanawake. Hakuna. Wazalendo wote wako kumstari, wako wanapigana. Wazalendo wengine wako wanaangalia ni jinsi gani nchi itasafishwa, ni jinsi gani nchi itarejea, usalama urudi ndani ya nchi. Mumeshindwa kuelewa maana ya uzalendo, ndio maana mnafanya vurugu, ndio maana mnafanya ujinga, lakini haya yote yataisha. Wakazi wa Uvira ni lazima wafunguke, ni lazima wajue michezo ya adui, ni lazima wajue adui anafanya nini. Hiyo yote ni AFC yenyewe inapanga hao wazalendo hao. Hiyo ni AFC ambayo inapanga ili mambo hayo yaendelee hivyo, ili muanguke kwa mtego. Na watu wa Uvira mkikubali kwenda nyuma ya hao wa Majimaji ambao wanajiita wazalendo, kitakachowapata watu wa Uvira kitakuwa kikubwa zaidi kushinda kilichowapata watu wa Goma, kilichowapata watu wa Bukavu. Na mnajua kwamba Goma na Bukavu, kuanzia Wanyarwanda wakamate Goma na Bukavu, kumesha kufa watu ambao wanaelekea 100,000 na kitu, 100,000 na kitu wenyewe wamekufa. Sasa Uvira kukikufa 100,000 na kitu, kutabakia wangapi? Watu wa Uvira muache, watu wa Uvira muache hizo vurugu. Mujitenge na hao hao wa Majimaji, mujitenge na wakina James, mujitenge na wakina Kasimbira, mujitenge nao. Wanawadanganya, hakuna kitu wanawafanyia na hawatawasaidia kitu. Mtakuja kujuta, mtakuja kujuta kusema kwamba tungelijua, tungelijua tukimenye tutali tukagende nyuma lya babazimba b'ebitugwa bya bene. Bazimba bazimbe ngafira munda bazimala banigisa abana babene babamala bamanuka omu myanya baguti bagazimba zimba obufaranga bw'abarayi n'okwizirwira enjanga n'abakazi. Mweyo vile baguti bagate kunanga bali bazalendo. Kabazalendo abazalendo babo bataguti bagalwa batali kufula bataguti bagalwa n'abagoma b'igihugu.
Bagwataga general waisaidia abandi boshi pour que bagwasanye misi haguma baloze ngisi ko bagashuriko mu Goma. Ye bakolaga muhamagara Abanyarwanda, kabateje munda Abanyarwanda baliri. Uyo Gasita atali Mukongomani, atali mbutiro y'Bibogobogo, atali hamwaba yishe na nyina na shekuru na shekuruza baba batari mbutiro zo mwaba batari bakabutirwa. Kamwiji kumwe mwe mukabutirwa mu kihugu naho kureka abandi, kamwiji kumwe mwe Bakongomani naho kwima abandi, kamwe mwiji kumwe mwe mugwetwa muko gwe Kikongomani, ariko abandi batagwetwa muko gwe Kikongomani nanga. Mwe mukashaga mwibo bulongo bwe Kongo, abandi ndaji munda bakashaga. Mwe mwetu munanga ngo bakashaga, nando kashaga Rwanda, Kakasita kashaga Rwanda, Kaisha kashaga Rwanda, Kashekula kashaga Rwanda, Kashekuruza kashaga Rwanda. Kubengera iki twena aho ngisi rusugu tugasigara enyuma naho tuzene koti, tutagakula tumenye mishato ya hadui. Banyarwanda bagwetu bagashata iyo mishato, M23 bagwetu bagashata iyo mishato mu mwibo Buvira. Icyane Buvira bugayoneka mu maboko ga hadui. Abana Buvira lyo mugakengera ibi byose tugwe tugababwira. Mutakuja kukumbuka. Mjue ya kwamba hakuna Mkongomani mwenye anashinda Gasita Ukongomani. General Gasita ni Mkongomani wa baba na mama, wa babu na babu na babu wake. Alikozaliwa mnakujua sio Rwanda, kwenye baba yake alizaliwa mnapajua sio Rwanda, lakini leo mnakuja kuwasha ile moto yenu, kuwasha zile vurugu zenu, mkisema kwamba mnatetea nchi, kumbe mnaangamiza nchi. Mko mnawasha moto, na huo moto kuuzimisha itawachukua siku nyingi sana, na baadaye yenu nyinyi nyote mtapoteza maisha kwa kuzimisha huo moto ambao mnauwakisha leo. Ni Ngarura Patrick.